Davis Mberia ambaye amekita kambi katika uga wa Moi Sports Center. Sasa tueleze siku ya tatu mambo yako yakoje, Davis Mberia?
Shukran sana mwenzangu Hassan Juma na kupata shwari. Nipo katika uga wa kimataifa wa Kasarani ambako makala ya pili ya riadha za walemavu hasa wa kusikia zinaweza kuendelea, riadha ambazo zimeweza kuvutia mataifa sita kutoka kote barani Afrika, wanariadha wakiweza kumenyana katika vitengo tofauti tofauti vya mbio. Na hii leo ikiwa siku ya tatu, tumeweza kushuhudia ushindani mkali, mbio ambazo hasa ziliweza kufungua pazia za leo ilikuwa mbio za mita 5,000 kwa wanaume ambako Ian Wambui aliweza kutoa ushindi ndani ya dakika 15 na sekunde 17.41. Aliyefuata katika nafasi ya pili ambaye aliweza kujikwachulia pale nishani ya fedha alikuwa Wareng Peter ambaye alitumia muda wa dakika 15 na sekunde 21.52 kuweza kumaliza nafasi ya pili. Kisha aliyefunga tatu bora akawa Wanjiru Lucas ambaye alitumia muda wa dakika 15 na sekunde 30.26 kuhakikisha kwamba Wakenya wanaweza kutoa ushindi katika mabano ya tatu bora mbio hizo za mita 5,000. Lakini pakubwa kumbuka kwamba katika mashindano haya baada ya mita 5,000 kwa wanaume tuliweza kushuhudia mbio za mita 400, hasa kwa kimombo wanasema 400 meters hurdles, hasa kwa wanaume, ambako tuliweza pia kushuhudia Wakenya wakitawala zaidi siku ya leo. Na pakubwa ukizungumzia mbio hizo hutokosa kuwazungumzia mabingwa ambao wameweza kutawala humo ndani, na yupo nasi atakuwa anatueleza maandalizi yalikuwa vipi na hasa alitumia ufundi upi kuna kwamba anaweza kutoa ushindi katika mbio hizi za mita 400 kwa wanaume hurdles pale. Karibu zaidi kwenye KTN News na Zilizala viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha hii leo unahisi vipi kuweza kupata medali ya dhahabu kwa wanaume katika mbio hizi za mita 400?
My name is Ian Isaac Tongi. Today I won another gold medal for 400 meters hurdles, and I'm really happy because my coach and my all other coaches have given us a lot of skills, and we are happy we have to win a gold for Kenya.
Pakubwa mmoja atajiuliza kimaandalizi ulitumia ufundi upi hii leo kuona kwamba wapinzani wako unawaweka kando, hasa yule mpinzani kutoka Algeria ambaye hapo jana aliweza kukuonyesha kivumbi zaidi katika mbio za mita 110.
Yes, today the guy from Algeria, I was really following behind him, just timing him at the point of 200 meters. That is when I decided to have a sprint so that to give me a winning goal today.
Mashindano yajayo ni ya dunia na hii inamaanisha kwamba utakuwa unawakilisha Kenya. Tutarajie nini?
Yes, in Taipei, it will be in Taipei, and I believe and I must, and I'm aiming for being opportunity to bring a Kenyan gold medal.
Kwa mashabiki ambao wamejitokeza hii leo kuja kukutizama na hata kukupa kongole moja kwa moja, na pia wengine wanakufuatizia kwenye runinga KTN News, utawaambiaje?
Yes, I want to thank them a lot for coming here to give us strength, and that support is very important for us when we are doing this kind of championship to make us work hard for this country.
Shukran sana. Huyo amekuwa Isaac Tong ambaye hapo jana pia aliweza kushamiri zaidi katika hasa mbio za mita 100 akiweza kutoa pale dhahabu. Lakini pakubwa utokosa kuwazungumzia pia vipusa ambao wameonyesha kuwa wao pia ni matata zaidi ikija katika Mbio za wanawake za mita 800, na sasa hivi ambaye tutakuwa tunazungumza naye ameshashinda, ameshaweka kapuni medali yake ya dhahabu, imetulia tuli bwana, baada ya kutoa ushindi katika mbio zilizokamilika dakika chache zilizopita. Yupo nasi kwenye Zilizala viwanjani mbashara, karibu zaidi kwenye KTN News. Pakubwa kongole kwanza na ushindi kama huu kwako, unaukumbatia vipi?
I feel very good. I feel very good. This is the first time in participating in African Championship, and I'm really trying position one last yesterday, and today also I have a gold medal. I'm very happy for this.
Mashabiki lazima wajue jina.
My name is Sharon Bitok.
Maandalizi yamekuwaje?
Yes, I have trained a lot from 20th up to today with our coaches. Even before I was training in the camp in Eldoret and aiming for this day.
Ukizungumzia kuhusiana na hili utakosa kuzungumzia kuhusiana na mashindano yajayo. Umejiandaaje kwa ajili ya sasa jukwaa kubwa zaidi la dunia?
Yes, I'm really preparing for that championship to win a gold medal, right?
Baadhi ya changamoto ambazo unahisi kwamba lazima ziangaziwe hii leo ni kama gani, ambazo umepitia mazoezini, ambazo umepitia hapa ukitimka, na ambazo unahisi kwamba pia unaweza kumbana nazo katika mashindano yajayo?
So far, I can't say much about the challenges we have. It's only that we expect more deaf to be in athletics and maybe the government to support us in this.
Shukran sana na kila la heri.
Thank you so much.
Huyo amekuwa baadhi tu ya wanariadha ambao wameweza kushamiri hasani hii leo katika mbio hizi za makala ya pili za riadha, hasa kwa wanariadha wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Kumbuka kwamba mashindano haya yanatumika kama njia mojawapo ya kujinyakulia tiketi ya kuweza kufuzu katika riadha za dunia, hasa kwa wale wasiosikia, ambazo zitakuwa zinaandaliwa kule Taipei ifikapo mwezi Juni mwaka 2024. Lakini kando na pia hapo kibindoni kuna nafasi ya kuweza kupata tiketi ya kuweza kufuzu katika riadha za chipukizi ambazo zitakuwa zinaandaliwa mwezi Januari kule nchini Brazil jijini Sao Paulo. Lakini pia kando na hapo kuna mashindano hasa ya msimu wa baridi ambayo yatakuwa yanaandaliwa mwaka kesho kule nchini Uturuki. Yote haya yatafanikishwa iwapo kikosi cha Kenya ambacho kinajumuisha zaidi ya wanariadha 60 hapa katika mashindano ya makala ya pili kitaweza kufana zaidi. Lakini ikumbukwe pia mashindano haya yameweza kuvutia si tu mashabiki waliokuwa wanaokuwa na uwezo wasiokuwa na uwezo wa kusikia, bali pia walio na uwezo wa kusikia. Lakini pia kando na hayo, pia tumeweza kushuhudia maafisa kutoka shirika la kupambana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli ADAK wakiwa pembeni, na wao wanafanya vipimo tu baada ya hawa wanariadha kuweza kumaliza katika vitengo mbalimbali vyao. Tutakuwa tunafuatilia kuona kwamba nani anaweza kutoa ushindi, na wakati tunaingia katika siku hasa ya nne mambo yatakuwa vipi. Lakini ikumbuke kwamba Kenya wanaongoza hasa jedwali la medali pale wakiwa sasa hivi na jumla ya medali 30. Hii inamaanisha kwamba wanaongoza na uwepo ama kuwepo kwao pale juu huenda kukawapa nafasi ya kuweza kutetea taji la mwaka 2019 ambalo lilikuwa hasa katika makala ya kwanza ya mashindano haya. Tutakuwa tunawapasha watazamaji wetu matokeo na matukio ya riadha hizi za bara Afrika, hasa kwa wale wanariadha wasiokuwa na uwezo wa kusikia. Kutoka katika uga wa Kasarani na kurejesha moja kwa moja kwake Hassan Juma studioni.
Asante sana mwanahabari mwenzangu Davis Mberi ambaye amekuwa akifuatilia mbashara mashindano haya riadha za wenzetu wasio na uwezo wa kusikia. Mitandao na kuza kauli yafungamana na michuano ya klabu bingwa bara ya Ulaya kati ya Galatasaray ya Uturuki na Manchester United. Wewe umepiga upatu timu gani kushamiri? Sema nasi mpenzi mtazamaji, tutapitia arifa zenu papa hapa mbashara. Napumua kidogo, lakini tukirejea tutakuwa tunaangazia mengi michuano ile ya klabu bingwa bara ya Ulaya. Manake leo ni michuano ya klabu bingwa bara Ulaya. Punda afe lakini mzigo ufike, usicheze mbali.